Mapema akisoma risala kwa mgeni rasmi, afisa lishe halmashauri ya wilaya ya Handeni Bi Julia Chalo amesema utapiamlo bado ni changamoto kwa baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania.
Utapiamlo upo katika nchi nyingi duniani, lakini ni mkubwa zaidi katika nchi maskini na zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Aidha, makundi yanayoathirika zaidi ni wanawake walio katika umri wa kuzaa na watoto wachanga. Kwa kipindi cha kuanzia Julai 2024 hadi kufikia mwezi Juni 2025, katika halmashauri yetu watoto chini ya miaka 5 wenye utapiamlo mkali walikuwa 344.
Kwa upande wake, shirika la World Vision ambalo limekuwa likiunga mkono jitihada mbalimbali za serikali na jamii limesema lipo Handeni kwa zaidi ya miaka 20 likitekeleza miradi ya maendeleo. Hayo yamesemwa na mratibu wa mradi Bwana Daniel Chuma.
Shirika la World Vision limekuwepo katika wilaya yako kwa zaidi ya miaka 20, ni katika maeneo mengi, na kwa sasa tumebakia na miradi miwili ambayo katika tarafa ya Kwamsisi na Mkumburu. Lakini kwa miaka hiyo 20 tumegusa katika tarafa nyingi, na katika miaka yote hiyo masuala ya afya yamebaki ni kipaumbele katika miradi yetu, na serikali kupitia halmashauri ya wilaya Handeni ni mashahidi, tumekuwa washirika wazuri kwa miaka yote hiyo kwenye masuala ya afya na haswa lishe. Hatujawacha kuunga mkono juhudi katika kuboresha lishe kwa ajili ya watoto wetu wa chini ya umri wa miaka 5. Tumeshiriki katika mazoezi ya kusambaza chanjo ya vitamin A kwa miaka yote. Nafikiri ni mashahidi, maafisa wetu lishe ni mashahidi. Lakini pia tumeshiriki katika kujengea uwezo wa wahudumu wa afya kwenye masuala ya afya, lakini zaidi katika masuala ya lishe. Tumekutana na wamama wenye uwezo wa kuzaa wao wanawake, kwa maana kwa kujengea uwezo kwa masuala ya lishe kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shirika la World Vision lipo na linaendelea kufanya shughuli na kushirikiana na halmashauri ya wilaya Handeni katika kutekeleza mipango mingi ya afya na haswa lishe.
Na baadhi ya wamama wanaonyonyesha walipata nafasi ya kuzungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Salum Nyamwese ambaye alikuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa maonyesho ya wiki ya lishe.
Wakati watoto wangu wote nilivyojifunza katika kwa watoto wangu wote watano. Jina langu naitwa Mwajuma Selemani Saidi. Nilikula chakula lishe masaa 24, asubuhi uji, mchana chakula cha nguvu, matunda mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rukia Muya Kibali, mama watoto watatu. Mimi huwa nazingatia afya kwa watoto wangu. Ninapojifungua huwa nazingatia kumnyonyesha mwanangu miezi 6 bila kumpa chakula chochote. Nazingatia mlo kamili kwa afya yangu. Naanza asubuhi na kunywa kikombe cha uji. Saa 4 napata kikombe cha chai. Saa 6 nakula ugali, mboga za majani, maharage na samaki. Ikifika saa 10 napata uji au maziwa. Usiku napata chakula cha usiku, ugali au wali, ndizi za kupika.
Mwisho wa maonyesho hayo, mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Salum Nyamwese amewataka kutenga muda wa kunyonyesha watoto wao wachanga hata wanapokuwa na majukumu mengi.
Tumeona katika nchi zilizoendelea wamama wanaofanya shughuli wameajiriwa, wamewekewa sehemu na wanaenda na watoto wao. Na sisi katika baadhi ya maeneo yetu tumeanza kuiga hivyo, lakini tukijua katika mazingira yetu ya wilaya ya Handeni watu wengi tunajishughulisha na shughuli kadha wa kadha ikiwemo ujasiriamali, ukulima, tunakuwa karibu na makazi yetu. Kwa hiyo tuzingatie kutenga muda Ili kuwe na mazingira rafiki kwa akina mama waweze kunyonyesha watoto. Mathalan, mama anajishughulisha na shughuli za kilimo shambani, lakini inapofika kipindi cha ujauzito mpaka anapojifungua yule mtoto mpaka kufikisha miaka 2, basi apunguziwe yale majukumu mengine ili yeye aweze kuwa na mazingira rafiki ya kuweza kupata utulivu na aweze kumnyonyesha mtoto.
Aidha, kwa upande wa serikali, mkuu huyo wa wilaya amesema kumekuwa na jitihada mbalimbali kuhakikisha changamoto za lishe zinapungua.
Tunasema serikali kwa kutambua kuwa lishe sasa ni suala la kimaendeleo hapa Tanzania, juhudi mbalimbali zimefanyika ambazo ni kama ifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kuhakikisha zahanati, vituo vya afya, hospitali vinatoa huduma ya afya ya uzazi na zinatoa huduma bora, kufanikisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama, kama kutoa elimu ya unyonyeshaji na lishe ya watoto kwa jamii. Tumeona kwenye maonyesho yetu hapa mpaka tumeonyeshwa na uji ambao una virutubisho vyote umeandaliwa na wataalam, lakini pia tumeona kuna virutubisho mbalimbali vimetengenezwa. Vyote hivi ni katika kuboresha.
Kwa ujumla, maadhimisho ya wiki ya lishe wilayani Handeni yameonyesha mshikamano kati ya serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wananchi katika kupambana na changamoto ya utapiamlo. Washiriki wametakiwa kuendeleza juhudi hizo ili kuhakikisha kila mtoto anapata lishe bora kwa mustakabali wa afya na maendeleo ya taifa.